Serikali ya kaunti ya Kilifi imejiunga na wakazi wa eneo la Jaribuni, kaunti ndogo ya Kauma, kufunga barabara zote zinazoelekea kwenye timbo za mawe na madini eneo hilo, wakisema kuwa kuna uharibifu mkubwa wa mazingira. Wakazi hao walifunga barabara hiyo na kumlazimu gavana wa kaunti hiyo Gideon Mung'aro kufika sehemu hiyo na kusikiza vilio vyao, vikiwemo madhara ya vumbi kali linalotokana na kulipuliwa baruti katika timbo za madini katika barabara ya Dzitsoni Jaribuni na vile vile Mnaringangama na ile ya Majajani Jaribuni, ambazo zimeleta madhara ya kiafya kwa wakazi pamoja na wanyama wao. Mung'aro alisema kuwa barabara hizo zitafunguliwa pale wawekezaji katika timbo hiyo watatia saini mkataba wa serikali ya kaunti ya Kilifi.
Hizi mining activities hapa Kilifi. Jambo la kwanza, kwa mfano, nimeambiwa hii baruti ambazo zinapigwa pale Timboni, baruti zimesababisha nyumba zetu kubomoka, kuna cracks kila wakati. Hivi sasa watu tukijenga kwa wasiwasi, hujui utafanya nini. Pili, baruti hizi zinazopigwa pia pale katika zile mining, mheshimiwa, watu wamekuwa na miscarriage.
Wawekezaji tunawataka, lakini lazima wawajibike, wapate kile wanachopata na wananchi wetu pia waweze kufaidika. Hatutakubalia tena mwekezaji aje achukue rasilimali imnufaishe, wakati sisi ni watu wa kulalamika kila siku. Ukiangalia hata zile gia muhimu ambazo nazo katika hizi kwari ama katika hizi kampuni hawana.
Lazima tumuite Mheshimiwa Joho hapa, vile alikwenda Kambe akafunga Super Cement, ajafunga hizi kampuni zote zinafanya kokoto hapa.
Hii michezo yote ya wafanyakazi wangu na watu wa malori naijua sana, lakini itakoma. Lori yako ikishikwa ikiwa imewekwa polisi, msimlilie mkasema oh, gavana hakutuambia. Hatuwezi kwamba kila kichochoro cha pita lori. Tuna tabu tena, watu wa Jaribuni hawezi kuhema.
Bila shaka nataka tuelekee katika misa.